Ruto ana mpango wa kuiba kura na haitawezekana. Tuko rivo na tuko macho kabisa. Naambiwa hatumuogopi. Kenya.
Nililinda mtihani na haikuibiwa. We utaiba kura zetu.
Candidate wao huko ndio wa mwisho, candidate wao hapa ndio wa mwisho. Sasa kuonga ndio itawasaidia? Alafu wameanza kujigamba hapa eti wataiba, watafanya namna gani? Tutakuwa wapi wakiiba? Mtakubali hiyo maneno? Hapana, tutaamuka asubuhi na hawa nataka kuwaambia wasikie hivi. Sisi ni watu tunapenda amani. We do not like to be provoked and we want to respect the law na to respect democracy. Tutapiga kura na tutakuwa kwa amani. Only if that is how they are going to behave. Wakiheshimu sheria, sheria haiwezi kuwa inaheshimiwa na sisi watu wa opposition, lakini wa serikali hawana haja na kuheshimu sheria. Sheria ni yetu sisi wote, na sisi wote tunahitajika kuheshimu sheria. Kwa hivyo wale wa serikali waheshimu sheria na sisi tutaheshimu sheria. Kama sasa ni kuleta ujuaji wanataka kuleta hapa, hata sisi tutafanya nini namna hiyo, kwa sababu tutakuwa hapo wakihesabu tuna
Nikimalizia namna ya kuiba kura, wazee, mambo ya kuiba kura Kenya imekwisha. Na Riggy G ashasema hakuna kura ya Mkenya itaibwa. Tunapiga kura si ya baba Raila na Ruto. Kura ya 2027 ni Gen Z na Ruto. Mimi napiga kura yangu ya urais, sitaki ya gavana ama nani, napiga ya rais. Nikipiga ile karatasi napiga picha, naweka kwa mfuko wangu, natoka naenda nyumbani, namchukua mama yangu, namwambia wewe hujui kusoma, utakwenda tapeliwa, sema mimi ndio unaniamini. Anapiga mama, nampigia picha, nampigia baba yangu, mimi nakwenda kukaa. Baada ya kumaliza kura, Ruto hata amuweke nani, achukue nani, amweke mnamwita nani huyu mtoto wa Nyachae, aweke huyo mtoto wa Nyachae, mnaogopa awekwe. Namalizia, wakitupa Gen Z tu wanatupa, wazee wao tuko nyuma. Wakihesabu Gen Z wanahesabu, wakitangaza tunasema nullification, tunakimbia sisi mapema sana mahakamani tukasimamishe mambo ya kuhesabu kura.
Mheshimiwa Oscar Sudi na kamama kengine kamsichana kanatoka huko North Eastern na wengine wanasema kura ya 2027 kura isipojaa wataongeza. Wewe sikia msichana ya North Eastern, kura yenu North Eastern sio hata kura ya nusu ya Ikolomani. You have no votes. Where votes are, don't talk. Shut up. We know what it means to rig an election. Is an experiment which is very, very dangerous. I therefore want to appeal to the commissioners of IEBC, led by Ethekon, your new leader, na nyinyi ambao mko hapa, muhakikishe kwamba the election to be free and fair. Nothing is more important.
Ruto ana mpango wa kuiba kura na haitawezekana. Tuko rivo na tuko macho kabisa. Naambiwa hatumuogopi. Kenya si ya mama yake. Kwani yeye anafikiri atatulalia mpaka lini? Hawezi kutukulia chini kitanda ikiwa hapa. Ruto mipango yake imepatulia patupu. Maana sasa ile mpango alikuwa naye ya Mbeere North tunasema haitembei na haitafaulu. Karish ndio tunataka. Muvende ni ugonjwa na hatutaki, na hata tulazimisha kitu hatutaki. Na huyo dereva asijaribu kutoka ndani, hiyo gari ivurutwe ikiwa ndani, na hiyo kesi tutaifuatilia, tutaweka hata mawakili. Tuko tayari kufanya kila kitu, lakini hatutasurutishwa. Na hii ni ishara ya kuonyesha 2027 Ruto ana mpango wa kuiba kura na haitawezekana. Tuko rivo na tuko macho kabisa. Naambiwa hatumuogopi. Kenya si ya mama yake. Kwani yeye anafikiri atatulalia mpaka lini? Hawezi kutukulia chini kitanda ikiwa aambiwa sisi ndio tumeamua na tumesema kama ni Karish ni Karish na hatuzuiliki. Hapo ndio tuko ndani, hatupokeleshi. Wanda.
Kura za Karish. Karish aende asiende? Kindiki aende asiende? Ruku aende asiende?
If somebody will mess with those elections and rig them, as Riggy G said, and now they are following because he just said the truth. Don't rig the election, because if you rig the election, it's going to be trouble. And indeed, there's going to be trouble. So let people express themselves freely. Let them say that haki has been done, the justice has been done, and that the winner has won fairly. Not because you have got the tools of government and you want to impose yourself on the people. There will be trouble.
You know, Mheshimiwa, former deputy president was used the similar words about election being rigged, and he got into a little bit of problems. And you're actually saying that you're seconding his
I'm not saying his, I'm not using his exact words, because he said that when you rig election, what happened in 2007 will be like a Christmas party. It was a little bit more graphic because he knows what happened in 2007. People really died in 2007. At that time, I was actually PA to Michuki, and I was able to see what was happening because I was up there. It was very bad. And we cannot talk about the Christmas party anyway because it was very bad. But I think all he was saying is, please, do not rig elections. Kenyans want to express their free will. Do not mess with that one. Because if you do, what options are you giving them? Yeah. If you cannot do that peacefully through the ballot, you've stopped them from doing that. What is the option? It's common sense. So even those who are just making noise, it was just a warning that don't steal elections. But they are focusing on the consequences of stealing the election. That people will fight. That's what he meant. So don't steal election and will not have any other issues. People just go and go about their lives. But Kenya must change. We're on the wrong trajectory.